Matumizi ya kiki imekuwa ni kawaida sana kwa watu ambao wapo katika tasnia ya burudani kwa ujumla duniani, iwe wanafanya muziki au wanafanya movie au anacheza mpira au anafanya chochote kile kinachohusiana na burudani na michezo. Swala la kiki limekuwa ni haliepukiki actually, iwe Tanzania au nje ya Tanzania. Kwa sasa hivi Tanzania kumekuwa na wasanii wengi sana wamekuwa wakiapply kiki katika kazi zao. Utakuta msanii akikaribia kuweza kuachia wimbo wake mpya, basi unakuta anazua tu kitu chochote au anatengeneza kitu chochote ili kupata ile tension kutoka kwa mashabiki, ili pale anapoachia kazi yake basi watu wengi waweze kuconcentrate juu yake. Lakini kwa upande wa Nay wa Mitego imekuwa ni tofauti, na ameona baada ya miaka miwili muziki wa Tanzania utakuwa umekufa kama ulivyokufa Bongo Movie. Unaweza kumsikiliza hapa Nay wa Mitego ameweza kushare posti kwenye ukurasa wake wa Instagram alichokiongea kuhusiana na swala zima la kiki. Then uweke comment yako hapo chini. Wewe unaonaje kauli ya Nay wa Mitego, ni kweli au jamaa naye pia anatafuta kiki kwa kuongea hivyo?
Kusema kweli kuna kitu nakiona kwenye game yetu, kwenye mziki wetu wa Bongo Flava tuna kibarua kikubwa cha kurudisha mziki kwenye line, kwa sababu imefika time saa hizi watu wanatengeneza kiki kubwa, mziki mdogo. Yani kiki zimekuwa mbele, mziki unasindikiza kiki. Miaka miwili mitatu ijayo naiona Bongo Flava ikiwa imepotea kama Bongo Movie ambavyo imepotea, kama tusipokuwa makini kuamua kufanya kazi na kiki ziwe ni vitu vya kusindikiza mziki. Mambo yamebadilika, imefika time watu wanatengeneza kiki ambazo yani hazielezeki. Alafu mziki ni mdogo sana, mziki unasindikiza kiki. Tunajisahau. Tuamke, turudishe mziki wetu. Tuna kibarua kikubwa cha kurudisha mziki wetu, so tunawalemaza hata mashabiki wetu pia. Tukutane Tanganyika Packers tarehe 4, pale kwa kiingilio cha buku 3 tu, nguvu ya kitaa tarehe.